Mgunda akabidhiwa show ya Nabi. Mabosi wa Simba wameshtuka jambo zito baada tu ya kufuzu hatua robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa kufanya mabadiliko ya haraka kwa kuamua kumkabidhi timu kocha msaidizi wa timu hiyo Juma Mgunda kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga inayonolewa na Nabi raia Tunisia. Simba imefanya mabadiliko hayo ndani baada ya kumaliza mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca kwa kumpa madaraka Mgunda kwa lengo la kuongoza maandalizi ya mchezo ambao kwa msimu wa tatu sasa Simba haijawahi kuambulia ushindi mbele ya Yanga. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya viongozi wa juu wa Simba zinadai kuwa tayari wameshamkabidhi timu kocha huyo kwa kuwa ana uwezo mkubwa kucheza mechi yao na watani wa jadi kufuatia uzoefu wake katika ligi kuu bara. Mtoa taarifa huyo alienda mbali kwa kusema kuwa kwa sasa kocha Robertinho atakuwa akifanya kazi ya kushauri na kuongoza mambo mengine, lakini sehemu kubwa maandalizi ya mchezo huo itakuwa chini ya Mgunda ambapo ataanza katika mchezo wao ujao katika kombe la FA dhidi ya EF. Na nukuu maneno yake: maandalizi ya kuelekea katika mchezo wetu na Yanga tayari yameanza baada ya mechi yetu na Raja Casablanca kumalizika, kwa sababu viongozi wa juu walikaa kikao na kuona inafaa hii mechi kocha Mgunda ndio aongoze jahazi katika mipango yote. Unajua mabosi wameangalia mambo mengi ya kimsingi na kiufundi, lakini swala la uzoefu kwa kujua asili mechi ya watani ilivyo tofauti na kocha mkuu ambaye bado mgeni, na kazi itaanza katika mechi mbili za EF ile ya ligi na FA kabla ya kucheza na Yanga katika mchezo ambao viongozi wanataka wakiona matokeo mazuri yanapatikana, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini alipoulizwa Robertinho juu ya swala hilo alisema, ninachokiangalia kwa sasa ni kuweza kushinda hatua ya robo fainali ya kombe la FA na EF, kisha kushinda mchezo dhidi ya Yanga, kwa sababu hizi mechi zote hakuna nyepesi kwetu.